Okello ukimwangalia vizuri kuna winga mmoja yuko pale Manchester City anaitwa kama Gustavo.
Anakaribia ama level moja?
Wanakaribiana kama na Gustavo.
Ubora wa
Gustavo wa Manchester City. Dogo anatokea pembeni. Alafu anakuja kati. Alafu anapiga baruti, ndio yule. Ukimwangalia vizuri lakini ni kama Gustavo.
Ukimwangalia Allan Okello kwa umakini mkubwa.
Ni Gustavo mtupu.
Kwa Young Africans anakuja kuwa ya moto sana.
Dosa.
Yes.
Uchelewe kutukataa baadaye.
Mimi bwana.
Umemkataa Balla Conte hapa.
Balla Conte sijasifia.
Ecua. Kusifia.
Sija kusifia.
Ulimsifia nani kwenye usajili wa Yanga Afrika?
Ila huyu Allan Okello. Kama umeiangalia Manchester City.
Vizuri.
Vizuri kabisa. Basi ni Gustavo. Ni winga ambaye ana uwezo wa kupiga chenga wachezaji wawili.
Lisemwalo Dosa lipo.
Kama halipo Kwa tulisubiri lije.
linakuja.
Lakini tulizungumzie kabla
Lakini Balla Conte tulimzungumzia kabla hajatambulishwa. Kumbuka kwenye mic hizi hizi Dosa ulianza kumpamba Balla Conte.
Sikuwahi.
Kabla hajatambulishwa.
Sikuwahi.
Hujawahi kutamba.
Mimi mpira najua na mchezaji namjua.
Kwani ulisemaje Balla Conte akachalatua Tanzania?
Mimi nilipongeza tu namna alivyosajiliwa.
Alisajiliwa vipi?
Promotion yake ilikuwa ni kubwa sana. Yes. Lakini tofauti na kile kitu ambacho yuko nacho kwenye uwanja. Kwa hiyo muda wake umefika kuitumikia Yanga, ameshaondoka. Anakwenda kwa mkopo. Kwangu mimi bado nasema kuna wachezaji wengine wastahili kucheza ile timu. Wapo wengi.
Kwa Young Africans,
Yes.
Kama nani nani?
Kwa kuwa tupo kwenye dirisha dogo la usajili, tutaendelea kuwataja kidogo kidogo.
Dosa.
Si umemtaja Boyeli?
Ndio.
Si umemtaja Balla Conte?
Ndio.
Umemtaja Ecua na Doumbia?
Ndio.
Utakubaliana na mimi.
Dosa, nikupeleke kidogo kwa mtani, yani maanisha Simba Sport Club. Steve Barker amekuja na benchi lake la ufundi. Na mwenyewe na mashabiki wameanza kujitamba kwamba ujio wa benchi la ufundi la Steve Barker utaleta ushindani sana NBC Premier League. Unauona huo ushindani ambao unaozungumza watu?
Ushindani wa Simba kwenye Premier League ni Yanga peke yake. Kwa hiyo labda technical staff inayokuja ije na mbinu mbadala kwa ajili ya kumfunga Yanga. Basi. Lakini mimi naamini hata Matola akiwepo kuwa kama head coach, akicheza na Ihefu atashinda. Akicheza na Lipuli atashinda. Akicheza na Namungo atashinda. Lakini huyu Matola ukimpa zidi ya Yanga atafungwa. Kwa hiyo kama wameleta benchi la ufundi lote, mimi nawapongeza.
Kipimo sahihi ni Yanga Afrika.
Yes.
Ila ushindani utauona kama Young Africans kutokana na yule kocha.
Kwa Yanga ilivyo na Simba ilivyo, ushindani utakuwepo.
Dosa Yanga Afrika, kwani Mohamed Doumbia anastahili kupewa mkono wa kwaheri? Kwamba tunashukuru kwa muda tuliokaa pamoja.
Mbona unauliza maswali haya ndugu yangu?
Au alichokionyesha kimekushawishi kwamba aendelee kuitumikia Yanga Afrika?
Amecheza vizuri lakini hakucheza kwa asilimia 100.
Sio asilimia 100.
Amecheza vizuri lakini sio kwa asilimia 100. Kwa hiyo hata ikitokea anaondoka, ni maamuzi sahihi.
Celestine Ecua.
Huyo ndo kabisa.
Dudu Washa.
Huyo ndo kabisa. Nani alimuita Dudu Washa?
Washabiki wa Yanga influencer.
Ma influencer wanamuita Dudu Washa leo.
Kwa nini unakataa Dosa? Influencer mlituambia kwamba yule ni Dudu Washa.
Mbona mimi influencer?
Washa Washa? Sasa kwenye kundi humo.
Mimi mimi nimeshaambia haya mambo influencer tuyacheni.
Wewe si influencer.
Maana mwisho wa siku mtakuja kuniuliza vipi mbuga ulipata.
Shida yenu mnakataa. Sisi kwenye video za nyuma kule.
Mimi usikize, mimi nimesema.
Haya bwana.
Dosa
Allan Okello unampa jina gani Dosa?
Allan Okello. Allan Okello ukimwangalia vizuri.
Dosa tunatunza risiti.
Au basi maana
Tuambie, tuambie, tuambie.
Allan Okello. Ukimwangalia vizuri. Kuna winga mmoja yuko pale Manchester City. Anaitwa kama Gustavo.
Anakaribia ama level moja?
Wanakaribiana kama na Gustavo.
Bora wa
Gustavo wa Manchester City. Dogo anatokea pembeni. Alafu anakuja kati. Alafu anapiga baruti, ndio yule. Ukimwangalia vizuri lakini ni kama Gustavo.
Ukimwangalia Allan Okello kwa umakini mkubwa.
Ni Gustavo mtupu.
Kwa hiyo Young Africans inakuja kuwa ya moto sana.
Dosa.
Yes.
Uchelewe kutukataa baadaye.
Mimi bwana.
Umemkataa Balla Conte hapa.
Balla Conte sijasifia.
Kusifia.
Sija kusifia.
Msifia nani kwenye usajili wa Yanga Afrika?
Ila huyu Allan Okello. Kama umeiangalia Manchester City.
Vizuri.
Vizuri kabisa. Basi ni Gustavo. Ni winga ambaye ana uwezo wa kupiga chenga wachezaji wawili.
Ana uwezo huo.
Ni winga ambaye anaweza kucheza 1 against 1, 1 against 3. Lakini pia ni winga ambaye mguu wake uko moja kwa moja kwenye kupiga. Kwa hiyo kama ikitokea tumefanikiwa kumkamata Allan Okello,
Melamba dume.
Robo nusu finali CAF Champions League hii hapa. Kia Mungu vile.
Sawa.
Kia Mungu vile.
Allan Okello akitua tu Yanga Afrika, nusu finali ya Champions League hii hapa.
Kama akitua Allan Okello, mechi ya kwanza tunacheza Misri. Utaenda kumtambua vizuri. Utakuja utaniambia Dossa, Gustavo na Allan Okello. Allan Okello uko juu.
Oh, Dossa.
Unacheka? Mimi nakupa vitu hivyo.
Kwa hiyo Yanga akishindwa kufuzu robo finali nikutafute.
Akiwa Allan Okello ndani.
Akiwa Allan Okello ndani.
Tunaenda robo finali.
Tunaenda robo finali.
Yes.
Mkishindwa?
Hatushindwi.
Hamshindwi.
Hatushindwi. Sisi Yanga hatujazaliwa kushindwa.
Inatokea bahati mbaya.
Sisi ni kushinda. Ndio maana tunasema daima mbele nyuma Hiyo slogan yetu isikilie vizuri.
mwiko.
Kwa hiyo Gustavo kaangalia video zake, alafu chukua Allan Okello kwenye kombe la AFCON, fanya comparison.
Wanasema alipaisha
penalty. Penalty kapaisha kwa mkakati maalumu.
Wakati gani bwana wewe Dossa kwenye timu ya taifa?
Unakubaliana na mimi, kubaliana na mimi. Allan Okello kapaisha ile penalty kwa mkakati maalumu.
Mkakati
maalumu.
Mpango.
Mpango maalumu. Hilo nampeja hiyo penalty, lakini juzi kakosa.
Kakosa.
Tena kinakokosa mbele ya Foba. Sasa angekuwa Manula pale,
ingekuwaje?
Angekuwa Diarra pale. Lakini kwa sababu anajua hawa ninaowafunga ndo wale naenda kukutana nao nyumbani. Ni lazima niwape respect.
Ashajua anaenda Tanzania.
Ashajua anaenda timu gani.
Yanga Afrika.
Wewe ndio umesema, lakini shajua anaenda timu gani.
Vipi sasa kuhusiana na kiumbe kimoja kinaitwa Azizi Andambwile? Azizi Andambwile. Inaelezwa kwamba anaondoka kwa mkopo.
Anaenda wapi?
Kama sio KMC wanasema Singida.
Uzuri wa Yanga, anatoka mtu anaingia mtu. Anatoka chuma kinaingia chuma. Tunamwondoa Azizi Andambwile, tunamleta Mohamed Damaro. Damaro unamjua?
Hapana, sijamuona akicheza.
Maarufu Takei unamjua?
Namjua.
Kaa kwa kutulia.
Kwani wanasema kwamba kisa amedai mzigo wake bwana pale Yanga Afrika. Miezi kadhaa iliyopita.
Nani huyo? Nani?
Wenyewe wanasema wafidhina wa football Tanzania.
Ama mzazi Aisha she.
Wanasema ukitaka kuwa mbaya dai chako.
Kwa hiyo Andambwile kaonekana mbaya. Ndio maana atolewa kwa mkopo. Hapana.
Wanasema kwamba siku zake za kuishi Yanga Afrika tangu pale zilikuwa ndogo sana.
Ule ni mpango maalum brother.
Mpango maalum.
Lengo letu kama nchi, kama taifa, ni lazima tupate timu ambayo itakuwa na uhakika wa kuchukua kombe la Afrika.
Kwani Azizi Andambwile hajakufurahisha?
Kama timu tunaleta wachezaji ambao akija national tunaweza tukabato nao kwa 100%.
Azizi Andambwile hajakufurahisha?
Mfuata Farabati, tuna wachezaji ambao tunaweza tukabiti nao kwa 100%. Wewe umekazania Azizi tu.
Kwani hajakufurahisha?
Azizi Andambwile? Kwa namna yake ametupa mchango fulani. Na tunamshukuru. Ametupa mchango, tunamshukuru. Ama mwingine madai manini sio sehemu yake. Lakini amecheza kadri alivyoweza. Na kuna mechi alitupeleka sehemu husika. Kwa hiyo tunamshukuru kwa hiyo.
Kwa hiyo inatosha.
Kwa Aziz Andabwile tunasubiri taarifa rasmi.
Lakini inatosha.
Tunasubiri taarifa rasmi.
Unamshukuru.
Niambia mimi inatosha kwamba mimi ndo nimtoka nimuondoe.
Unashukuru.
Kwa alichotupa? Yes, tunashukuru.
Utaji msaada wake, yaani hutaki mchango wake uendelee Yanga Afrika.
Kwa alichotupa? Tunashukuru.
Akataja changamoto nyingine.
Kwa alichotupa tunashukuru.
Dossa, ndio nilikwambia sasa hivi influencer.
Mimi? Wewe mwanangu.
Dossa bana, shukrani sana bana.
Lakini mimi mwambie influencer.
Wewe influencer.
Kwa nini influencer? Hebu niambie.
Yaani wewe kuanzia leo, wewe ni influencer wa Yanga Afrika.
Wewe ndio
Juzi nilikuwa unaenda kusuluhisha mgogoro mzito.
Unajua mafanikio yanaletwa na watu wengi.
Sio watu wachache.
Sio watu wachache. Mimi pale ni nyumbani. Lakini baada ya kuona vijana wanapiga kelele sana, na wale vijana mimi wote na wamudu.
Kwenda kuweka mambo sawa.
Mimi nikatoa taarifa kwa wazee wa klabu, wakaniambia tukutane Jumatatu.